Ebana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena tuendelee kubadilishana stori za kiburudani. Of course tunafahamu kinachoendelea pale Wasafi Media. Zuchu ame address mambo ambayo anayapitia, lakini pia bullying na harassment ambazo anazipata kutoka Wasafi Media, na amesema kwamba Wasafi Media imekuwa ni media ambayo ina muharasi zaidi kuliko media yoyote ile Tanzania, na ni media ambayo ni kama nyumbani. Of course tunafahamu ya kwamba bosi ni mmoja ambaye anamiliki Wasafi Media, lakini pia ambaye anamiliki lebo ya WCB Wasafi ambako Zuchu yuko signed. Lakini Zuchu ameaddress mambo ambayo anayapitia, amechoka, anakwenda mahakamani, lakini at the same time Zuchu alichokifanya amefuta ile utambulisho kwamba yupo signed under WCB Wasafi kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini wakati huo huo pia Juma Lokole naye ametangaza kuacha kazi Wasafi FM na kudai kwamba leo kitakuwa ni kipindi chake cha mwisho, lakini after that hatutamuona tena Wasafi FM. Lakini yote kwa yote ni kwamba Songo Mbingo limeanzia pale ambapo kipindi cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole pia yupo, walimwalika Ricardo Momo, of course wakafanya interview na Ricardo Momo, lakini kwenye interview yao wakamuingizia Zuchu. So Zuchu kazungumziwa sana, mahusiano yake na Diamond, masuala ya ndoa, kitu ambacho Zuchu hakupenda. Lakini baada ya Zuchu ku address kwamba atakwenda mahakamani and stuff like that, Juma Lokole ameaddress na kuutangazia umma kwamba leo kitakuwa ni kipindi chake cha mwisho Wasafi FM, kwamba anaondoka rasmi. So Juma kitu ambacho amekifanya, ameshare picha kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika, wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda kinoma noma. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa, akimaanisha leo tarehe 7, tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi ambayo yanaendelea ili kuwe na amani. Kesho, akimaanisha leo, nitakuja kuaga vipenzi vyangu. Insha Allah tukutane saa 5 mpaka saa 8 mchana. So leo kwake itakuwa ni kipindi cha mwisho akiwaaga watu. Of course watu wengi sana wameachia komenti zao hapa kwamba haya mambo bwana yamefikaje mpaka huku tena, Juma Lokole anatangaza kuacha kazi. Lakini pia at the same time Zuchu akiaddress mambo mazito kwa Simba na kufuta ile signed under WCB Wasafi. So hapa wa kwanza anasema yamalizeni bwana, kazi ziendelee, mwaka 2025 ni kazi kazi. Lakini pia Romy Jons DJ wa Diamond ameandika hapa kwamba wewe subiri uende mahakamani kwanza. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba sasa mbona imekuwa hivyo jamani, kwa hiyo K ina nguvu kuliko ujamaa wenu. Akiondoka Juma WCB atakuwa mtu wa nne kuondoka kwa ajili ya Zuchu. Lakini pia huyo mwingine anasema kwamba Zuchu atafutiwa mshauri, bado ni mtoto WCB na WCB ni kubwa sana. Wamtafutie mtu wa kumshauri vitu vingine vidogo vidogo kama hivi, asiwe anavichukulia serious kama hivyo. Lakini Lichi Mitindo akampa pole. Watu kibao of course wameachia comment zao hapa, so nadhani pia una nafasi ya kushare maoni yako. Juma Lokole ameaddress kuondoka Wasafi FM na kuachana na kazi yake ya utangazaji kipindi cha Mashamsham. So nini maoni yako? Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi kwa story mbalimbali, make sure kwamba unaendelea kuwa karibu nasi, lakini pia tutakuwa address kitu gani ambacho amekiongea Juma Lokole kwenye kipindi chake cha mwisho leo kuanzia saa 5 mpaka saa 8 akiwa aga rasmi mashabiki zake, au sio? Make sure tu kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zote ambazo zina trend kwenye social media.